Kumbe anything less than 50 by 100 hakuna title deed. Si kila mahali, inategemea ni wapi. Kama Kiambu County hakuna kugawa shamba less than 50 by 100. Na kama umegawa hivyo ama ulikuwa umegawa kitambo na huku process title deed yako mapema, ujue sasa hiyo loophole imefungwa. Sasa lazima kama ni 40 by 60 ama 40 by 80, unashikanisha wawili wanapewa joint title deed. So mfuasi anauliza, kumbe anything less than 50 by 100 hakuna title deed? Kwa Kiambu so far ndio anything less than 50 by 100 hakuna kupewa title deed, but in other registries, kutegemea their different locations, najua kuna bado zina process kwa sababu ile sheria haijafika kwa all the county governments. So in the Land Surveying Civic Education class lazima ujue hivi: wakati unanunua shamba yako unahitaji kununua kujua ni wapi, kwa sababu anything less than 50 by 100 in Kiambu County haitapata title deed, with an exception ya gani? Kama shamba ilikuwa 5 acres na hii 5 acres kanyumba kamoja kakajengwa, ako kanyumba kamoja kalijengwa na kona approval zote kutoka National Construction Authority, building departments, wako na architectural drawing, construction BQs, kila kitu iko, imelipia rates. After imefanya hivyo yote na shamba ilikuwa 5 acres, wakajenga kaboma kamoja, in case sasa hizo shamba zigawanywe, ile nyumba tu ibaki. Sasa hapo kuna surveyor ata draft report yake aelezee that hii nyumba yenye tunatoa portion iko less than 50 by 100 initially ilimutate kutoka the 5 acres na hapa ndipo nyumba ilikuwa. So tumekatakatanisha hizo zingine kwa kiwango ya kufikisha 50 by 100 ambayo ni 0.0445 hectares kulingana na hizo zingine ili zifuate sheria yenye so far Kiambu County na implementiwa, hakuna kupata title deed ya plot less than 50 by 100. In other counties nimesema Murang'a, Kajiado, Embu, Kisamis, hizo zote sasa unahitaji kuvisit the registry usikie the explanations and their dynamics. Thank you. Majina ni Njogu Surveyor. I'm always available for a phone call at a consultation fee. Visit my location and we come share a cup of coffee. Thank you.